Kichwa cha somo la leo, kufanyika kiumbe kipya. Kufanyika kiumbe kipya ni fundisho la msingi katika Ukristo linalomaanisha mtu kubadilishwa kabisa kiroho baada ya kumpokea Yesu. Kwa lugha nyingine, mara baada ya mtu kumpokea Yesu, kinachofuatia ama kinachoambatana nacho hapo ni mtu kufanyika kuwa kiumbe kipya. Nini maana ya kufanyika kiumbe kipya? Tunapoongelea kufanyika kiumbe kipya, namba moja, tunaongelea maisha ya zamani yanaisha kabisa na unaanza maisha mapya. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17,
Maana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
basi mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Ndio maana tafsiri ya kwanza ya kwamba maana ya mtu kufanyika kiumbe kipya maana yake nini? Anayaacha ya kale, anaanza maisha mapya. Ya kale yanapita, ambayo amebeba dhambi zote, maovu yote, uharibifu wote, tamaa zote, anaziacha, anaanza maisha mapya yaliyobeba tabia ya Mungu ndani. Huyu mtu anakuwa kiumbe kipya. Anapomaliza anasema hapana, Mungu anamtengeneza, anaziacha tabia za mwanzo, mienendo ya mwanzo, anaanza upya. Huyu mtu, ile hali ya kuanza maisha mapya na kuyaacha zamani inamaanisha maana halisi ya kufanywa upya ama kuwa kiumbe kipya. Lakini namba mbili, maana ya kufanyika kiumbe kipya ni kupata utambulisho mpya ndani ya Kristo. Kupata utambulisho mpya ndani ya Kristo. Ile mwongozo wa sala ya toba, Biblia inasema unapigwa chapa ya Roho Mtakatifu. Utambulisho mpya. Kwa unapopata utambulisho mpya, ni maana ya kufanyika kiumbe kipya. Utambulisho mpya, new identity. Utambulisho mpya. Na ndio maana huwa unafanya sala ya toba, na vile unavyoongozwa sala ya toba ni kama mtu anayejiandikisha kwenye ufalme fulani na anaukana ufalme fulani. Na ndio maana hata yale maongozi ya toba yanasema, ninakupokea wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani. Kuanzia sasa wewe peke yako ongoza maisha yangu. Maana yake nini? Unakana ufalme wa mwanzo uliokuwa ukitumikisha, ambapo maandiko yanasema hata sasa sisi tumetolewa kule, lakini mpaka sasa yule mkuu wa uweza wa anga, roho itendayo kazi na wana wa kuasi, hata sasa sisi tumetoka kule. Ile umetoka kule unapata utambulisho mpya. Zile roho zitendazo kazi na wana wa kuasi hata sasa ndio mnaowaona hawa mitaani. Wengine wanauza madawa kulevya, wanauza gongo, wengine wanavuta bangi, wengine wanakunywa pombe, wengine wanafanya anasa, wengine wanafanya uzinzi. Yote wale wanatumikishwa na muweza wa ukuu wa anga, roho atendaye kazi na wana wa kuasi. Sisi tukatoka kule, tukamkiri Kristo, tukaikataa ile roho iliyokuwa ikitumikisha, tukapokea chapa mpya ya Roho Mtakatifu, tukakubali kuwa na utambulisho mpya, kwamba mtu akituona sisi aone kama ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, watu walioitwa watoke gizani waje kwenye nuru ya ajabu. Kwa hiyo tunapokea utambulisho mpya kama watoto wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unapofanya kiumbe kipya unapokea utambulisho mpya. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema hawa ndio wale ambao waliozaliwa si kwa mwili bali katika roho. Kama wamezaliwa si kwa mwili, wamezaliwa kwa roho, wamempokea huyo Kristo, wanapokea utambulisho mpya, new identity, utambulisho mpya ya kwamba hawa ni watoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wanapopokea utambulisho mpya, unaanza kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu kutoka ndani. Haleluya.
Amen.
Kutoka ndani. Lakini pia tunaona namba 3, mtu anaposema huyu mtu amekuwa kiumbe kipya, tunaongelea moyo na fikra kubadilishwa. Kubadilishwa kwa moyo na fikra, namna unavyowaza, namna unavyofikiri, kinachoingia kwenye moyo wako ni nini? Tunasema huyu sasa ni kiumbe kipya. Namna unavyofikiri, namna unavyowaza, namna ulivyogeuzwa. Nasema huyu fikra hizi si za dunia hii. Kama Petro alivyoambiwa, Petro, jibu hili sio la mwilini, hili ni la rohoni. Mwili na damu haviwezi kukufunulia hii, bali Baba yangu wa mbinguni ndio amekufunulia hii. Ni ile hali ya utu wa ndani, mawazo, fikra zinageuzwa, namna ya kuwaza kwako kunabadilika. Unajua ulivyokuwa kule ama tulivyokuwa kule katika dhambi, tulikuwa tuna mawazo fulani, tuna fikra fulani. Unapokuwa kiumbe kipya, yale mawazo na fikra huwa yanageuzwa, yanakuwa mengine, yanafanana na Mungu. Mawazo ya kwako na mawazo ya Mungu kama yanaendana, lazima huyu ameshafanyika kuwa kiumbe kipya, kwa sababu vitu vinaanzia ndani. Haleluya.
Amen.
Vinaanzia ndani. Lakini la nne, tunaona mahusiano mapya na Mungu. Tunaposema huyu ni kiumbe kipya, huyu mtu ni kiumbe kipya, ile kwa hakika ya kwamba ni kiumbe kipya, tunaanza kuona mtu ana mahusiano mapya na Mungu. Mahusiano mapya na Mungu. Anavyoongea anasema hamna, neno la Mungu linasema hivi. Hapana, hatuwezi kufanya hivi. Mungu hiyo hapendi. Hapana, ni kwa ajili ya Bwana, hatuwezi kufanya hivi. Kila kitu anachokifanya lazima anapima mahusiano yake na Mungu.
Nikifanya hivi Mungu anasema nini? Nikifanya hivi Mungu itakuwaje? Mahusiano. Huyu mtu amefanywa upya. Kila kitu ni sawasawa na mahusiano na Mungu wake. Hivi nadhani Yusufu, wale waliosoma habari ya Yusufu aliyetaka kubakwa na mke wa Potifa, hivi nadhani ni kitu gani kilichofanya asifanye alichokitaka mke wa Potifa afanye? Ukisoma amesema, akasema sipo radhi kufanya jambo hili nimkosee Mungu wangu. Maana yake nini? Hakufanya kutokana na mahusiano yake na Mungu wake. Mtu mwenye aliyefanywa kiumbe kipya, huyu mtu hafanyi vitu sio kwa sababu anaogopa mtu. Hafanyi kwa sababu ana mahusiano yake binafsi na Mungu.
Amen.
Kwa tukiongea mtu kufanywa upya, ukitaka kujua kwamba mtu amefanywa upya, angalia mahusiano yake binafsi. Achana yale mahusiano ya woga. Umeenda hospitali unasema utakufa, unasema wacha niende nikapambane wapi? Kanisani. Kule sio kufanywa upya. Kodi kule inaisha, ukichungulia hamna direction. Acha nikamlilie Mungu. Sio kufanywa upya, sio kufanywa upya. Kufanywa upya, mahusiano haya yanayotengenezwa ni mahusiano yale ambayo upate kodi usipate kodi, wewe una Mungu. Upate nauli usipate nauli, wewe Kristo ni Bwana. Ule ulale na njaa, wewe Kristo ni Bwana. Hayo ndio mahusiano ya mtu aliyefanywa upya. Kwa ukijumlisha haya mambo yote manne ambayo nimeainisha kwa leo, utapata maana halisi ya mtu kufanywa upya. Haleluya.
Amen.
Kwamba huyu mtu amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Nimesema la kwanza, angalia maisha ya zamani anavyoacha, namna ambapo ameachana na maisha ya zamani, anaichuchumilia ile mede ya ukamilifu katika Kristo. Anatamani aishi kwa kumpendeza Mungu. Anatamani kama Mungu peke yake. Yaani hivi Mungu basi ni Mungu peke yake. Anatamani. Na ndio maana wapendwa, kila siku wanawaambia hapa, vijana kwa wamama, vijana kwa mabinti, usikubali kuoa ama kuolewa na mtu asiyempenda Mungu. Usikubali kuolewa na mtu ambaye hajafanyika kuwa kiumbe kipya. Kwa sababu kuna tabia moja ya mtu aliyefanyika kiumbe kipya, hafanyi uovu kwa kumwogopa mtu. Anakimbia uovu kwa kumwogopa Mungu. Kwa hiyo ukiolewa ama ukioa na mtu ambaye amefanyiwa kiumbe kipya, ni sawasawa umeolewa na Yusufu. Akikamatwa na limama huko mtaani, anasema sipo radhi niliguse limama hili nikosane na Mungu wangu. Sawa sawa. Isiwe kama wale ambao hana ndani, hajafanyika kiumbe kipya. Limama likitokea na angalia hivi, mke wangu yuko wapi? Shangazi huko. Mjomba atapita huko. Mzee wa kanisa, hivi mchungaji leo juma ngapi? Akishaona watu hawapo, amelibeba limama ameondoka nalo. Kwa sababu gani? Sheria ya ndani haipo. Ndani hakuna hukumu ya ndani, haipo. Kuna kitu Yesu aliwaonjesha wale Mafarisayo, aliwaonjesha vitu vya ndani. Sawa sawa. Walipombeba yule mwanamke aliyekamatwa na uzinzi, mnakumbuka? Halafu akaenda kwa Yesu akamwambiaje? Mwanamke huyu amefanya uzinzi. Mnakumbuka? Mwanamke amefanya nini?
Uzinzi.
Akasema kwa sheria ya Musa. Angalia.
Inabidi apigwe mawe mpaka afanye nini? Afe. Akawaonyesha kitu kimoja kabla ya wakati, kwa sababu alikuwa bado hajafa, bado haijaja ile sheria ya rohoni, lakini aliwaonyesha kidogo sheria ya rohoni. Akawaambia hivi, yeye anajiona ya kwamba ni msafi sana na awe wa kwanza kushika jiwe na kumpiga huyu mama. Akawawekea sheria ya roho wa uzima ndani, akawaonyesha ile utu wa ndani kufanywa upya, akawaonyesha. Wakajichunguza, wakaona ya kwamba kama yule mama amekamatwa leo, wao ilibidi wakamatwe jana. Halafu hukumu ya ndani, Biblia inasema nitaweka moyo wa nyama, nitaondoa moyo wa jiwe. Halafu sheria yangu nitaiandika ndani ya mioyo yao. Halafu ile sheria nitaanza kuizungusha kwenye mioyo yao. Hawatahukumiwa tena kwa kitabu cha Torati, bali watahukumiwa kwa torati ya ndani ambayo ni sheria ya ndani. Akawapelekea sheria ya ndani. Wao walisoma sheria ya nje. Ni ukweli sheria ya nje ilibidi apigwe mawe afe, lakini sheria ya ndani na wahukumu. Yesu kipindi amenyanyuka na chola chola, ananyanyuka, hajui Mafarisayo wametokea njia gani. Maana nini? Waliona kama Yesu angenyanyuka halafu awasikilizishe kilichokuwa ndani yao, yamkini wao ndio ilibidi wapigwe mawe leo, halafu yule mama apigwe wiki inayofuata. Yesu aliponyanyuka akasema, wako wapi waliokuwa wanakushtaki? Akasema sijui waliko. Ambaye hata mimi sikuhukumu. Kwa sababu gani? Alijua nyakati zinakuja yule mama hatahukumiwa na sheria ya nje, atahukumiwa na sheria ya ndani.
Amen.
Hiyo sheria ya ndani ni ipi? Ni hali ya kufanyika kiumbe kipya. Kiumbe kipya, hali ya kiumbe kipya ndio inaleta sheria ya ndani. Kwa hiyo wewe kama leo unazini, halafu kisha zini unaangalia kama mke wako amekuona ama hajakuona, au viongozi wamekuona, watu unaoheshimu wamekuona au hawajakuona, bado hujafanyika kiumbe kipya. Kufanyika kiumbe kipya, sheria ya Mungu inapiga kelele ndani. Na hii ni kitu mmoja muhimu sana uelewe. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu kuja kanisani na kufanyika kwa kiumbe kipya. Mtu anaweza akaja kanisani lakini amekuja tu kwa sababu ya mambo yake yamemkamata. Mambo yakifika, unajua mambo yakifika kooni, wapi, shingoni. Kuna nyakati mtu anaenda tu mahali asipopajua. Kama kuna mtu mmoja akawa ananishuhudia ana hasira kweli. Nilishawasimulia siku moja. Aniambia ni yule mume wangu vile alivyonifanyia. Nilimwambia Mungu na shetani saidianeni, pigeni huyu. Sasa ukishaona mtu anamwalika Mungu na shetani wampige mtu, maana yake huyo mtu amevurugwa, si ndivyo? Sasa kuna waliovurugwa wamekuja wapi? Kanisani. Hao sio kuja kanisani, sio kufanyika kiumbe kipya. Kiumbe kipya ni mpaka uamue kuyafanya kwanza. Dalili zake utaiziona hapa. Ameamua kuachana na maisha ya kwanza, ameamua kushika maisha mapya. Sawa sawa. Halafu ghafla tu ndani ya moyo wake anaona kujitambua. Yaani akijiongelesha anasema ni mimi Pastor Myamba nifanye hivi? Ah, we, haiwezekani. Ni utambulisho. Na ndio maana Yusufu kilichomfanya amkatae mke wa Potifa ni aliona utambulisho wake haufai kuambatana na kinachotakiwa kufanya. Ah, we, mimi nifanye hivyo? Haiwezekani. Mimi Pastor Myamba. Hebu sema mimi, taja jina lako. Kuna wengine hata mimi Pastor Myamba, wewe ni Pastor Myamba. Nimekwambia taja jina lako. Hivi kweli jitajie jina hivi, mimi ni wa kuzini, taja jina lako. Hivi mimi, taja jina lako. Ukishaona hilo swali umejiuliza, ujue wewe tayari umeshafanyika kiumbe kipya, kwa sababu ile chapa ya Roho Mtakatifu inayopigwa mtu anapoongozwa sala ya toba, ile chapa ya Roho Mtakatifu inayoleta utambulisho mpya, Ule utambulisho upo ndani yako.
Kipya.
Na ndio maana ukitaka kufanya dhambi unajiuliza, hivi kweli mimi? Hapana. Ni kama vile umeenda dukani umezidishiwa change. Halafu unajiuliza, hivi mimi kweli nichukue hela ya watu? Hapana. I say umenizidishia change. Ni lazima kwanza ukiri utambulisho wako. Na ule utambulisho mara nyingi unasomeka hata na watu. Utakapoenda kuirudisha change, ni lazima mwenye duka atajua ya kwamba wewe ni wa wapi. Kitambulisho chako kitaonekana kwa mwenye duka kwamba huyu. Atakuuliza swali la kwanza, umeokoka? Hamjaonaga maswali haya? Cha kwanza, umefanya nini? Umeokoka. Kwa sababu umefanya nini? Umerudisha. Ukikimbia nayo, akikukamata atakuuliza swali hilo hilo, umeokoka? Ila lina maana tofauti. Sawa sawa. Uliporudisha change, alipokuambia umeokoka, ana maana gani? Ya kwamba hakika wewe umefanya nini? Ukikimbia na change, akikufuata nyumbani akikuuliza hivi umeokoka, maana yake nini? Hamna kitu. Ila swali ni lile lile. Swali ni umeokoka, lakini anakuuliza umeokoka. Angalia swali lake, umeokoka. Ili hapa inamaanisha kwamba fanya nini? Ili okay. Umeokoka. Ili ni la kuiba change ama la kurudisha? La kuiba ile. Halafu ile umeokoka eh? Hilo la nini? La kurudisha nini? Ni utambulisho. Ukikamatwa na mke wa mtu, watu wakiuliza hivi umeokoka kweli? Hawamaanishi ya kwamba wanauliza cheo chako kanisani. Maana yake wana shida na jina, halijabeba utambulisho. Maana yake umekamatwa na mke wa mtu, hivi umeokoka kweli wewe? Maana yake tuna shida na wokovu wako. Haleluya. Haleluya. Sasa haya mambo Mungu alisema. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli, tufungue kitabu cha Ezekieli 36. Ezekieli sura ya 36. Tunaona hii hapo kitu muhimu sana. Nataka tusome pale. Ezekieli 36. Tusome tu mstari wa 26.
Ezekiel sura ya 36 na mstari wa 26 nasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Asante. Moyo wa jiwe ni upi na moyo wa nyama ni upi? Moyo wa jiwe, kwa sababu ukiendelea kusoma hapo anasema hivi, nitaziandika sheria zangu ndani ya mioyo yao, nami nitatoa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama utakaokubaliana na sheria zangu. Moyo wa nyama ni upi? Ni ule moyo ambao unakubali sheria za Bwana, unapokea sheria za Bwana. Haya, na moyo wa jiwe ni upi? Ni moyo ambao wenyewe unataka kusikia lakini haupokei. Yaani kwa mtu yuko tayari kusikia, hayupo tayari kubadilika, kwamba hayupo tayari kufanywa kiumbe kipya. Huyo ni moyo wa jiwe. Moyo wa nyama ni ule ambao upo tayari kusikia, upo tayari kubadilika na una majuto ndani. Haleluya. Na ndio maana hili jambo Paulo amelihubiri sana. Niwaambieni kitu kimoja. Ukifungua nyaraka za Paulo, amehangaika sana kulihubiri somo la mtu kufanyika kiumbe kipya. Kwa sababu kusikia wengi wanasikia. Mtaani huko nadhani watu hawajui maandiko. Hata ukisema andiko ukikosea kwamba umekosea hapo, haikutakiwa useme na Roho Mtakatifu, itakuwa useme na Roho wa Bwana. Okay. Lakini muangalie maisha yake. Anasikia, ameelewa, lakini hajafanyika kiumbe.
Kipya, yaani kwamba hajakubali kuachana na yale mambo, ila wanaelewa. Na ukikosea mchungaji leo, mchungaji wenu leo amehubiri vizuri. Ukikosea sema leo amekosea. Wanaelewa. Ukiwaangalia uelewa wao unajiuliza hasa huyu na mimi kuna tofauti gani? Aha, tofauti iko hivi. Wewe umefanyika kiumbe kipya, kwamba ya kale yamepita, yamekuwa mapya, umeachana na yanayoendelea kule. Yeye yule anaelewa kinachohubiriwa, lakini hajakubali kufanyika kiumbe kipya. Unajua Paulo alieleza na kuhangaika kujaribu kuwaelezea watu. Ukifungua kitabu cha Wagalatia sura ya 6 tuone hapo mstari wa 15.
Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutahiriwa, bali kiumbe kipya.
Anasema, anawaambia Wagalatia, kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya.
Kipya.
Sasa uelewe historia. Mungu aliweka agano na Ibrahimu, na lile agano la kwamba Ibrahimu anatembea na Mungu lilikuwa ni kutahiriwa. Sasa kwa watu walikatwa, walitahiriwa.
Amen.
Kwa mtu aliyetahiriwa anaonekana yuko rohoni. Sasa anatahiriwa yuko rohoni kweli kweli. Kwa hiyo hata akiiba, hata akiua, hata akisengenya, imradi ametahiriwa, anahesabiwa haki kwa kuwa amefanya nini?
Ametahiriwa.
Ametahiriwa, kwamba huyu ni wa Ibrahimu. Kwa hata akifanya mambo mabaya, imradi ametahiriwa, anaonekana yuko sawa. Na watu wote wanasema huyu atafika mbinguni. Sababu gani? Hao ni waliotahiriwa. Na wasiotahiriwa walikuwa wanaitwa mataifa. Wale ndio waliokuwa wanaonekana wao ni wa motoni, kwa sababu hawajafanya nini?
Hajatahiriwa.
Hawajatahiriwa. Lakini alikuwa Paulo akiangalia wale ambao hawajatahiriwa, kuna wengine walikuwa wanafanya mambo ya rohoni kuliko ambao hawajatahiriwa. Sasa nawauliza, ukisoma maandiko anawauliza akasema hivi, kama ninyi mliotahiriwa mnayafanya ya maovu, basi kutahiriwa kwenu ni kutokutahiriwa. Sawa sawa? Na wale wasiotahiriwa kutokana na yale wanayoyafanya yaliyo mazuri, kutokutahiriwa kwao ni kutahiriwa. Ndio maana anasema kwa hiyo kutahiriwa au kutokutahiriwa si kitu, bali kiumbe kipya.
Amen.
Kwa sababu dhana ya kuwa kiumbe kipya sio kutahiriwa. Kama mtu ameacha maovu yote na hajatahiriwa, ile hali ya kuacha maovu ni kutahiriwa. Anajaribu kueleza. Na ninyi ambao mnasema mmetahiriwa na wakati mnafanya mabaya, kutahiriwa kwenu ni kutokutahiriwa. Anajaribu kueleza ile dhana kama kutahiriwa na kutokutahiriwa ndio ukamilifu, basi ninyi mnaofanya mabaya, kutahiriwa kwenu siko kutahiriwa. Hasa nawaeleza kwamba anasema kikubwa ni kufanyika kwa kiumbe kipya. Na ndio maana watu wengi wanachanganya kwa kutokuwa na ufahamu. Anakuambia wewe, mimi namjua Mungu, wewe, mimi namjua Mungu, utaniambia nini wewe? Unajua kuna watu wamepewa uwezo wa kukrem, sawa sawa. Uwezo wa kufanya nini? Binadamu tunatofautiana, sawa sawa. Uwezo wa kukrem, anakremu mstari, nukta na sentensi, nukta na sentensi. Sasa watu wa namna ile wanaojua kukrem wanadhani kukrem maandiko ndio kumjua Mungu. Wanadhani kukrem maandiko ndio wokovu. Kwa hiyo akikrem mistari vitatu vinne, anaanza kusema wewe, mimi namjua Mungu. Hata Mungu anasema ya kwamba heri wenye moyo safi, anaongea pale. Kukrem sio kitu. Kitakachokufanya wewe uonekane ni kitu ni kuwa kiumbe kipya.
Kuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Kukrem mistari wapendwa, hata walevi wamekrem. Au hujaonaga mlevi anatembea naimba wimbo, ninamjua aliye mwamba, anaimba hadi ukauliza Debora, anaimba sauti ngapi sana? Anaimba ya pili, lakini amelewa. Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Sasa wewe amelewa kabisa na anasema asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu. Anajishikilia kwenye mti nusu saa nzima. Sasa unapata kuchanganyikiwa, sema jamani, hata maandiko anayajua. Jamani, sikiliza, kuyajua maandiko kama hayajakubadilisha kuwa kiumbe kipya ni kazi bure. Kinachomata sio kujua maandiko, kinachomata ni yale maandiko kukufanya wewe uwe kiumbe kipya.
Kipya.
Maandiko hata walevi wana kumbukumbu, wanajua. Mlevi anakuambia kila kitu. Sasa kama wewe umeshindwa, maandiko yameshindwa kutoa baa, ujue wewe bado hujawa kiumbe kipya. Unajua kufanyika kiumbe kipya, sawa, ni mchakato. Tunapoongelea mchakato, mnaelewa ni kitu ambacho sawa sawa, eh? Na ndio maana mtu ambaye, mtolee mfano mlevi huyo huyo, akikufanyika kiumbe kipya, ile tu ameokoka na alikuwa mlevi, anapopita baa, anapita baa ananungunika, yani Mungu, hivi Mungu kwa nini asingeruhusu tuokoke afu tuendelee kunywa? Mungu yani, ndio maneno yake, si ndivyo? Huyo ni mlevi ambaye hajafanyika kiumbe kipya, yani huko ndani bado hakujafanyika upya. Jinsi siku zinavyozidi kwenda, anapita anaeleza tu, hapa mimi ndio nilipokuwa nakunywa hapa, lakini haingii, anapita, anazidi kufanya nini? Sasa hivi hajilaumu, ila anapokumbushia tu, atapita sasa, wahudumu hapa wako sharp kweli kweli. Sasa wewe unawasifia wahudumu na ulishaokoka. Sawa sawa, anapita, ni taratibu. Baadaye jinsi anavyozidi kufanyika kiumbe kipya, ile shauku ya ndani inaanza kuondoka. Anaanza kusema yani haya mabaya yameshakuwa mengi sana. Tayari anaendelea, lugha yazidi kubadilika, sawa. Baadaye anaanza kusema da, anaanza kuwaonea huruma ambao hawajaokoka, sawa sawa. Akishafika level ya kwanza kuwaonea huruma watu ambao hawajaokoka, anaona kama wanachelewa, anaona kama wanaoyafanya yale ni ubatili, ujue huyu ameshafanyika kiumbe kipya, kwamba ameacha na kumgeukia.
Kipya.
Sawa sawa.
Amen.
Nakumbuka wiki iliyopita tulifundisha kwa habari ya kanisa la wapi? Kanisa la wapi? Asante. Kanisa la Tesalonike, ukisoma pale wanasema liligeuka, yani sifa moja ya kanisa la Tesalonike, liligeuka likayaacha matendo mabaya. Sawa sawa. Kwa mtu ukiweza kugeuka ukayaacha yale ya zamani, unahesabiwa kwamba wewe ni kiumbe kipya.
Kipya.
Ni taratibu. Taratibu. Na ndio maana mimi niliwakataza hapa, kwa sababu hata anguko ni taratibu na kuwekwa kiumbe kipya ni nini? Vivyo hivyo, si unaona mlevi niliyomtolea mfano kwamba jinsi siku zinavyozidi kwenda anaanza kuchukia hadi baadaye anawaonea huruma ambao hawajaokoka, si ndio? Akianza kuanguka, napo anguko lake ni la kimya kimya, taratibu anaanza kuambia hizi baa bado zipo hizi, ujue tayari ameanza kufanya nini? Baadaye anaanza kusema hii baa nakumbuka. Baadaye anasema lakini palikuwa na supu, acha niende nikanywe supu tu. Tuliambiwaga kunywa supu baa sio dhambi. Akifika pale hapo kunywa supu, anawaangalia wanaokunywa pombe, Alafu anaona kama wanafaidi hivi. Taratibu anaanza kufanya nini? Kurudi. Na shetani alivyokuwa na mipango mingi. Ukikaa pale unamwagiza mhudumu Kilimanjaro maji, anakuletea bia. Boom. Anasema, hivi niliagiza maji bia? Anasema niliagiza maji. Anataka kutoa, anambia iacha tu. Tayari ushaingia kwenye target, sawa sawa. Alafu unapokunywa anambia Mungu, umlaumu mhudumu. Mimi sihusiki. Niliagiza maji ameniletea nini? Bia. Baada ya hapo naondoka, nasema Mungu, naona yaani nimekunywa ya aliyekosea tu, sijaongeza hata moja. Anaondoka. Taratibu anguko linaenda vipi? Kesho anarudi anasema ngoja nirudie nipige moja tu. Tayari umesharudi. Ukisharudi kesho na kesho kutwa unarudi kuokotwa mtaani. Ndipo utakapokumbuka maandiko anasema yeye anayejidhani ya kwamba amesimama aangalie sana asije akafanya nini? Akaanguka, kwa sababu kusimama ni taratibu mpaka unajikuta umesimama, na anguko ni taratibu mpaka unajikuta umeanguka. Anayesimama na kufanyika kiumbe kipya haimaanishi siku moja anajikunguta kama kuku, yani tena mimi ni kiumbe kipya. Hamna. Ni taratibu, unaenda unaenda kwa kiumbe kipya. Kama ilivyo taratibu ilivyokuwa kiumbe kipya, ndivyo inavyokuwa taratibu hadi unaanguka. Jihadhari, usijisifie umesimama.
Amen.
Usimlaumu aliyeanguka.
Amen.
Kila mtu yuko kwenye nafasi ya kuanguka na yuko kwenye nafasi ya kusimama.
Amen.
Kwa usimlaumu aliyeanguka. Usimwambie hadi wewe. Basi duniani mbinguni kwa shida, mbinguni kwa shida. Ni unafiki tupu. Sikiliza, maandiko yamesema hata wewe unaweza ukafanya nini? Jihadhari usije ukafanya nini? Ukaanguka. Kwa sababu anguko linaweza likamkuta mtu yoyote, na mtu yoyote anaweza akaamua kuwa kiumbe kipya. Ni tahadhari na misimamo. Ni nini? Tahadhari na nini? Nimesemaje? Tahadhari na lazima upate uelewa. Usijisifie nimeokoka. Jisifie kwa sababu umeandika, umefanyika kiumbe kipya. Sawa sawa. Kama wale 70 waliotumwa walivyorudi wakasema tumeona watu wakipona, mapepo yakitutii. Akasema msijisifu kwa sababu mapepo yamefanya nini? Yamewatii. Jisifuni kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na hata hapa duniani usijisifu kwa sababu eti umeokoka. Jisifu kwa sababu umekuwa kiumbe kipya. Kwa sababu kuokoka ni jambo la kwanza, kufanyika kiumbe kipya ni jambo la muhimu sana, na la pili la muhimu sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaelewa. Sasa nataka uangalie, tuangalie kitu kimoja. Tuangalie kitu kimoja muhimu sana. Andika, kufanyika kiumbe kipya kunatokeaje? Sasa kufanyika kiumbe kipya kunatokaje? Kunatokeaje? Hivi mpaka waambiwe kufanyika kiumbe kipya kunatokeaje? Namba moja, andika namba moja. Kupitia kuzaliwa mara ya pili. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa 3 hadi wa 6.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa nini?
Wa Mungu
Aha. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni nini?
ni mwili, ni roho.
Yesu anatambulisha kwamba mwanadamu anaishi katika maisha ya aina mbili, maisha ya mwilini na maisha ya rohoni.
Ya roho.
Maisha ya mwilini ni haya tunayoyaona. Ulizaliwa tarehe ngapi?
Happy birthday to you. Mnashangilia kuzaliwa
Kwa mwili.
kwa mwili. Haleluya.
Amen.
Happy birthday to you. Ni mmoja tu wetu hapa nadhani ni ushuhudia, huwa na tukatiaga keki ya kuzaliwa kwa roho. Sawa sawa. Wengine kama unakumbuka siku uliozaliwa kwa roho, ni inabidi iheshimiwe kama ulivyozaliwa kwa mwili. Kwa sababu kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ni roho
Tena kuzaliwa kwa mwili kuna mwisho, kuzaliwa kwa roho kuna uzima wa milele.
wa milele.
Nadhani ilibidi na kuzaliwa kwa roho pia na kwenyewe tuwe tunasherehekea.
Amen.
Kwa kama wewe umeweza kuzaliwa mara mbili, kwa mwili na kwa roho, hata birthday lazima ziwe mbili. Sawa sawa. Lakini utufanyie birthday zako kama bado umesimama kiroho. Kama ulikufa, maiti itatuleteaje keki? Sawa sawa. Kwa sababu kwa mwili unafanya kwa sababu wewe uko mzima, uko hai. Sasa kwa roho lazima na wewe uwe hai. Kwa hiyo tusije tukala keki za mtu ambaye amekufa kiroho. Tuletee keki ambayo uko hai kiroho. Na ndio maana nasema wana majina ya walio, ila ndani wamefanya nini? Wanajaribu kueleza kwamba kule kuzaliwa kwa aina mbili, aina ya kwanza uko hai, lakini aina ya pili umefanya nini? Umekufa. Aina ya pili kuzaliwa kwake kunahusiana na mtu kufanyika kiumbe kipya, kuacha mambo ya kale, kubadilisha mtazamo, kufanyika kuwa na mahusiano binafsi na Mungu wako. Ukishaona hivi vyote unavyo, unatuletea keki, tunakushukuru, tunakula, sababu tunajua tayari wewe ni mzima. Amen.
Amen.
Lakini kama unakujaga kanisani mpaka kusisitizwe sana, upigwe mkwala sana, mpaka amke una vichomi, yani mpaka unakuja kanisani unafanya kwa ajili ya kile kichomi ndio kinakuleta kanisani, usitupe keki yako, kwa sababu wewe haupo hai. Aliye hai kiroho ni yule aliyefanyika kiumbe kipya. Kufanyika kiumbe kipya.
Kipya.
Wazungu wanasema new creation. Kwa unawezaje kufanyika kiumbe kipya? Namba moja, kwa kuzaliwa mara ya pili. Sawa sawa.
Amen.
Na tukasoma kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Amen.
Amen.
Namba mbili, kupitia kutubu na kumwamini Kristo. Unakuwaje kiumbe kipya? Kupitia kutubu na kumwamini nani? Amen. Kutubu na kumwamini Kristo. Huwa tunafanya pale mlima zoezi linaitwa toba halisi. Ile toba ambayo inakugeuza, inakufanya wewe kugeuka. Kuanzia leo mimi nageuka. Hivi kugeuka ni hivi? Wanasema geuka nyuzi 90. Nyuzi 180. 180. Hapa ni nyuzi 0, sawa? Hapa ni nyuzi ngapi? Wengine mnajua zile nyuzi za kushonea. Oh. Yaani kwa lugha nyingine tuachane na masuala ya nyuzi. Unageuka namna, yani kama naangalia huku unageuka unaangalia wapi? Tuelewane hivyo tu. Sasa ninyi ambao mnaulizaga unageukaje? Kwani nikigeuka kuna nini? Nikigeuka huko nini kuna nini? Mtaenda kuwekwa siti moja na mke wa Lutu. Ila kumbe ukitafuta umbea umeanzia wapi wa wanawake? Umeanzia mbali, si ndivyo?
Au nyinyi wenzangu hamjagundua kwa nini wanawake wa mbea? Mbea wa kwanza unayemjua kwenye Biblia ni nani? Jamani, ukiwa na roho unapoomba, nataka nisikie watu wanasema nakemea roho ya mke wa Lutu iliyonivaa, naikemea. Mke wa Lutu alikuwa mbea. Anaona moto unaungua, watu wanatulia, anataka nichungulie jamani, eh? Wewe unaambiwa uendage mjini marufuku kugeuka nyuma. Hata hapa tu. Wala mjini mbali. Nikisema tuondoke hadi darasa la watoto, kuna watu watageuka darasa la watoto tu hapo. Kwamba unaenda namna hii. Anaambia, hey, kinachotokea huko nyuma kanisani ni balaa. Yaani utakuta tu mtu kashajisahau. Kafanya nini? Wambea wote mnatambulishwa na mke wa Lutu. Anawasalimia. Kutaka kujua kinaendeleaje huko Gomora, Sodoma na Gomora. Hapa amesikia, uwe, anauza hivi, hiyo ni ya nani? Sio ya mama nani? Anageuka kasahau umbea. Kwa ukiona mbea ujue unafuatwa na roho ya nani? Wambea wote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mbea ujue unafuatwa na roho ya nani? Sasa okay. Tunapoongelea kwa habari ya utajuaje kwamba wewe ni kiumbe kipya, sawa sawa, ama njia zinazokufanya wewe uonekane kwamba ni kiumbe kipya, au namna kufanya wewe, yani yote hii inataka kulenga kwamba wewe kesho usiwe yule wa kabla hujaokoka. Sawa sawa. Yaani kuna mtu anayetarajiwa hapa katikati. Sawa sawa.
Amen.
Anatarajiwa mtu ambaye mtazamo wake, akili yake, fahamu zake hazipo kama alivyokuwa mwanzo. Tulikuwa tunaongelea kwa habari ya wamama. Unajua wamama wakikaa ama wanawake wakikaa lazima wagombane, si ndio? Wanawake hawawezage, safari yao inakuwaga haina uhakika sana. Sawa sawa. Na wana urafiki wa haraka haraka tata. Yaani ule urafiki ghafla unasoma 100%. Hata chaja yenyewe ya simu, hata kama umeme mkali kiasi gani, utaweka itaanza kusoma 1, 2, si ndivyo? Jinsi inavyosoma taratibu ndio itakapoisha taratibu. Ukiona imejaa 100, ukichomoa unaweza kushangaa imejaa 0. Ndio wamama wanaondokaga wanabebana kabisa hadi mgongoni, rafiki yangu, yani huyu ni moyo wangu, huyu ni rafiki yangu. Siku mbili tuona wanavyotupana. Yaani mwanamke akisema huyu ni moyo wangu ni rafiki yangu, ukikaa siku 5 urudi uulize bado ni moyo wako ama ni, usije ukauliza yule moyo wako yuko wapi. Anaweza akamwambia ni moyo wangu, yule ni mbwa. Ni rahisi sana, sawa sawa, kwa sababu maisha yao huwa hayana mahusiano ya muda mrefu, sawa sawa. Sasa angalia kinachowafanya wamama wao wanagombana. Mimi niliuliza katika hali ya kawaida sikupata jibu. Yaani wamama hivyo wanaweza wakawa wanatukanana kwa kuangaliana. Yaani akiangalia hivi mwenzako ashatafsiri la kwake, na hata mwangalia hivi ameshajibu. Hiyo kitu iko kwa mama. Sasa sisi wa baba ukimtukana mwenzako kwa kuangalia unajitukana mwenyewe wala hajui. Sawa sawa. Kwanza sisi huwa tunatembea maili nyingi sana. Kusikia tumegombana, yani ukisikia umegombana. Kwanza ndio maana sisi tukigombana ni ngumi. Na ngumi zikiisha dakika mbili tumefanya nini? Na ndio maana ni wa baba pekee yao wanaweza wakabeba nguzo, mmoja akabeba huku mwingine kule. Wakigombana wanapigana, baadaye wanabeba tena wanaendelea wanafanya nini? Hawa mama hamjawahi ona kwamba mahali wakikutana na mama wawili tayari panaanza kuwa na shughuli? Hata kama ni mama unamheshimu, amesoma ana degree zake, akikutana tu hata na mama, yani tayari, yani shule haina saa. Yani unakuta ana shule yake ameiweka pembeni, anafanya mambo ya aibu, lakini ni vita ya mama kwa mama. Mnaijuaga ile? Hao wenzangu hamjaiona? Kwa mtaka kuniambia mimi mwongo? Hiyo vita mnaijua au mwijui? Ya wamama. Sasa naomba nikuulize swali moja. Unadhani kwa somo la mtu Kuwa kiumbe kipya. Wamama wawili wakiwa kiumbe kipya wanatakiwa wawe na mtazamo kama ule ambao wako huko nje. Lugha nyingine ni nini? Wamama waliofanyika kuwa viumbe wapya wanaweza wakatembea njia moja na kukawa nini? Salama. Swala ni kuwa kiumbe kipya. Kinachofanya wamama wagombane ni kutokuwa kiumbe
Kipya.
ndio kinachofanya wagombane. Ukiwa kiumbe kipya, maisha ya kale, kawaida ulimwengu huu, namna ya watu walivyo, inakuweka pembeni. Wewe unakuwa mtu mwingine, unakuwa kiumbe kingine. Haleluya.
Amen.
Sasa tunasema hivi, kufanyika kiumbe kipya kunatokeaje? La kwanza nimesema kunatokaje? Kunatokana na nini? Kuzaliwa mara. Namba mbili nimesema ni nini? Kutubu. Amen. Kuwa mtu wa imani. Kwa mtu wa nini?
Wa imani.
Kumwamini Mungu. Maana ya kuwa mtu wa imani ni nini? Aliyekuwa kiumbe kipya, kila kitu yeye anaangalia neno linasema nini, Mungu anasema nini. Hapana, ni imani. Kwa Mungu tutaweza, katika hili tutavuka. Ujue huyu tayari ni kiumbe kipya, anatembea katika kumwamini Mungu. Haleluya. La tatu ni matendo, maisha, lifestyle. Amen. Ninapoongelea maisha, unajua unawezaje kuwa kiumbe kipya ama kufanyika kiumbe kipya? Maisha. Sawa sawa. Maisha inaongelea sekunde, dakika, saa, siku, wiki, mwezi, mwaka, maisha. Kwa sababu kiumbe kipya kinapimiwa kwenye maisha, sio kwenye maneno, kwenye kugeuka. Na ndio maana wapendwa, mnakumbuka nilishatoaga tangazo hapa nikasema hivi, ni marufuku kumwambia mtu wewe vaa nguo hivi, usivae hiyo, vaa ndefu, usivae hii. Umenielewa? Na zamani nilikemeaga, palikuwa pana kikundi fulani kwa mama kenyewe kakimwona tu binti ameingia amevaa nguo fulani hivi, ila anakuja kutoa sadaka, anamwangalia, halafu baadaye wanamuita, zamani tunakuomba, wanamuita pembeni, alafu anaanza kumpa maonyo. Unajua unapokuwa kwenye nyumba ya Mungu sio vizuri kuvaa nguo kama hii. Hivi unapovaa hii nguo, unajua hapa pana wakaka, hapa siku unafanya nini? Sikia nikwambie, iko hivi. Na niliwakemea nikamwambia waacheni. Sawa sawa, kwa sababu kufanyika upya ni maisha. Sawa sawa, Kuna kitu kikiingia, kuna mbegu ikiingia kwenye maisha huwa inaenda inageuza maisha. Moja ya kugeuka ni kuangalia unatokaje. Sawa sawa. Baadaye utaweka nguo yako sasa, hii nguo kwa kweli hapana, mimi siwezi kufanya nini? Kuivaa. Ni ndani kumegeuka. Kiumbe kipya ndio kinachosema hapana, hii nguo fupi, hii hapana, hii hapana, huu mpasuo huu hapana. Ni maisha mapya. Lakini ukishaona mchungaji ndo anayetoa maelekezo mpasuo ufike wapi, ujue wote mipasuo itakuwa ni kwa kadri ya maelekezo ya mchungaji, sio kiumbe kipya. Maana yake nini? Atakuwa na nguo mbili au tatu zenye mpasuo wa mchungaji, siku anaenda kwa mchungaji. Sawa sawa. Siku asipokuwa na mchungaji, ama siku asio anaenda kwa mchungaji ama kwenda kanisani, anavaa nguo ambayo ukikutana naye unasema yani huyu kafanana na mwanangu 100%. Kumbe ndio yeye. Umenielewa? Hajanielewa. Nasema hivi. Ukiwa maisha yasipogeuka kwa kiumbe kipya, mtu ni maisha, sawa? Hiyo nguo nani aliyekushauri uvae?
Ni wewe mwenyewe. Huko ndani kunakoitwa kufanywa upya ndio kumekupa maelekezo na kulianza kumpa maelekezo hadi fundi kwamba hakikisha mpasua ufike hapa, hakikisha hii nguo ifike hapa. Huko ndiko tunakokutaka sisi. Mtu ye mwenyewe aone no, hii siwezi mimi kuvaa. Maana yake nini? Hatavaa hapa wala hatavaa Kariakoo wala hatavaa sehemu nyingine. Lakini kama mtu huyu hajafanyika kiumbe kipya, ukaanza kumpa maelekezo ya makanisa yale ambayo wanawapa maelekezo, wanataka mionekano ya mwilini isiyokuwa mionekano ya rohoni, wataambia wewe, hiyo nguo unayovaa usivae tena tafadhali, usivae tena, sio na nani. Atakuja amevaa nguo ambayo mmemwelekeza kuja wapi? Kanisani. Akitoka kanisani ataenda kuvaa nguo hiyo ambayo hata mchungaji akimuona anasema yule mtoto anafanana na mtoto wangu fulani kanisani, kumbe ndio yeye. Sio kama nielewa. Kwa mimi nasema mwacha vaa hivyo hivyo, ili atakapobadilika nijue maendeleo ya kubadilika kutokana na muonekano wake. Wewe ukinitangulia huko ukaenda kumwambia vaa vizuri, akija mimi nikimwangalia ni rahisi kujua kwamba ninachokifundisha anapokea na kinamgeuza, kumbe amevaa kutokana na maelekezo ya mtu. Tunataka avae kutokana na maelekezo yake, tutapima kinachoendelea ndani yake.
Amen.
Akija uchi sawa aje. Akija akiangalia, akisikia, akienda naona hapana, hapana, pale nilipofanya hapana, sikutakiwa kuvaa kile kinguo. Anayesema ni ule utu wa ndani. Huo utu wa ndani ndio mageuzo. Sawa sawa. Mtu halisi ni ule wa ndani. Kesho na kesho kutwa atakuja atasema hapana, mimi nataka kuvaa hii nguo bwana. Hapana. Hii nguo imwage, pasua weke pale iwe salama. Sawa sawa. Alafu kuna story ambazo zinakujaga kanisani, mimi nazichanganya, mimi zinachanganya. Eti usije na nguo hiyo unawaangusha vijana waliopo hapo. Hao vijana wanakaa hapa kanisani tu. Eh? Wanakaa hapa kanisani tu. Kama wa kuanguka ni wa kuanguka. Kama ni wa kusimama ni wa ku. Wewe njoo umevaa nguo hiyo hapo utawaangusha vijana wetu, wewe utawaangusha vijana wetu. Huyo kijana akitoka hapa madhabahuni unamfungia kule. Anatoka anaenda kukutana na mafisi huko mtaani. Sawa sawa. Ka issue sio kuvaa, avae nini, aone nini. Issue ni kufanyika kiumbe kipya. Kama mke wa Potifa alikuwa uchi, ile hali ya kufanyika kiumbe kipya ndani ya Yusufu haikutekwa na ile hali ya muonekano wa mke wa Potifa, ila alikamilisha kanuni kwa kukimbia, kwa sababu imeandikwa ikimbieni nini? Zinaa. Sisi kafika akasema mimi nimefanyika kiumbe kipya bwana. Alafu kaendelea kukaza macho. Tutakukuta pale. Oh baba, kama Petro alivyo jogoo lilivyowika mara tatu. Unirehemu. Umeambiwa kimbia. Mtu akisema fanyaje? Kimbia. Kwani hamkuniona mimi baba yenu nilivyokimbia kwenye Yezebel? Mlioangalia ile sinema au mkono? Mliona eh? Mbio zile ndio mfano wake. Sawa sawa. Unasikia mzee Pascal? Ukiona hivi kimbia huku umelibeba tofali, utaenda kulitulia nyumbani. Sawa sawa. Kimbia. Tukuta huko miguuni kwa Jennifer bana. Unajieleza. Baba mzee, vipi mbona kimbia huko? Kuna mtu nimemkimbia huko.
Akisikia vile shangaa kwamba mume wangu kaa hapo nikupikie ugali. Wanaoshindaga ile wanalishwa ugali. Sawa sawa? Au pilau. Maana yake nini? Unapozidi kufanyika kiumbe kipya, kuna mambo utaanza kuyaona ndani ya maisha yako. Haleluya. Muulize jirani yako, hivi wewe umefanyika kiumbe kipya? Muulize, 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 usimuone haya. Anasemaje? Haya, andika kichwa cha somo: dalili za mtu aliyefanyika kiumbe kipya. Za mtu aliyefanyika kiumbe. Haya, sasa hapo ndio patamu. Utajuaje huyu mtu amefanyika kiumbe kipya? Muulize jirani yako, ni kiumbe kipya? Umejuaje? Muulize umejuaje? Mwambie sasa dalili ndio hizi. Mwambie dalili ndio hizi zinakuja. Jitazame vizuri, moja baada ya nyingine. Ya kwanza. Andika dalili ya kwanza ya kwamba umefanyika kiumbe kipya ni mtazamo mpya. Kuwa na mtazamo Mpya.
mpya.
Kuna mtazamo ambao ni wa mtu aliyefanyika upya, ndani yake kuna mambo mapya. Mtazamo. Mtazamo. Amen. Mtazamo. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
Wala msifuatishe kawaida ama namna ya dunia hii, bali mfanye nini?
Mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
Asante, kwa kufanywa upya nia zenu, yani mtazamo. Wapendwa, aliyezaliwa mara ya pili akawa kiumbe kipya, mtazamo wake unageuzwa. Mtazamo wake unageuzwa. Maana mtazamo unatokana na neno tazama, ona, namna anavyoona, namna anavyotazama. Unajua unaweza kukaa hivi na mtu ukawa unaongea naye afu kajua level zake, huyu amefanywa upya ama yani hili jibu limetokea kwenye utu upya au limetokea kwenye utu wa kale. Sasa mtazamo. Mtazamo. Kuna mtu mmoja aliniudhi sana hizi siku mbili tatu. Alafu nikawa naangalia anachokiandika. Alafu nikamfuadia message ile. Nikamwambia hii ni message yako ama sio ya kwako? Akaniambia hii ni ya kwangu. Nikamwambia huyu ni wewe. Oh baba, naomba nisamehe baba. Nikamwambia huyu ni wewe. Kama umeokoka, mtazamo wako lazima ugeuzwe ili tuone kwamba wewe umekuwa kiumbe kipya ama sio kiumbe kipya. Wokovu sio kujiongelesha. Wokovu tunaona mitazamo.
Amen.
Namna unafanya mambo yako, namna unaongea. Unajua unaweza kuwa unajiaibisha mbele za watu kutokana na unavyoongea na mitazamo yako. Watu wanaanza kusema mbona huyu hivi ameokoka kweli huyu? Utajuaje kwamba umefanyika kiumbe kipya? Angalia mitazamo yako. Angalia mitazamo. Usijiaibishe, watu wanakushangaa wewe tu vile unavyofanya mambo yako. Familia inakushangaa, watoto wanakushangaa, mume ama mke anakushangaa. Hapo anakuona kanisani, anauliza huyu labda ni kiongozi, nitolee mfano. Huyu ni kiongozi, mbona mitazamo yake haionyeshi kama vile ni mtu wa Mungu? Unaweza ukawa umeokoka ila usifanywe upya, kwa sababu utajiangalia mwenyewe, utaona mitazamo yako haina Mungu.
Ukitaka kujua kwamba umeokoka, mitazamo yako na mitazamo ya Mungu haitofautiani. Mitazamo yako na mitazamo ya Mungu haifanye nini? Kwa lugha nyingine, mtazamo wako na Biblia vinafanana.
Haitofautiani.
Yaani mtu anaweza akasoma Biblia ama akakusikiliza wewe. Atakachokusikiliza wewe anakisoma kwenye Biblia asichanganyikiwe. Nilikuwa namsoma Ahithofel, mshauri wa Daudi. Anasema yani yule ilikuwa ni either uende kwa Mungu akwambie ama uende ukashauriwe na Ahithofel. Atakachokushauri Ahithofel ndio hicho hicho atakachokisema Mungu. Mtazamo. Na ndio maana unakuta kuna waume wengine wamegoma kuokoka kwa sababu akikuangalia maisha yako, mitazamo yako, anaanza kupata shida na wokovu wako. Au unakuta kuna mwanamke mwingine amegoma kuokoka, akiangalia wewe mwanaume na unasema unampenda Mungu na maisha yako, anaona hamna kitu hapo. Anaona kama walokole wote wako hivyo. Kumbe sio kweli. Ni mmoja tu ambaye bado hajawa kiumbe. Yeye unakuta mama ameokoka sawa, baba hajaokoka. Alafu mama anauwasha moto, alafu baba ndo anasema ujifunze kusamehe. Hasa pale nani aliokoka? Mama asema hapana, usinione hivi. Wewe unanichukulia kwa sababu nimeokoka. Nataka nikuonyeshe sasa. Sasa baba anakaa sasa atusamehe, mambo haya yaishe, Mungu apendi. Hivi hapo nani ameokoka? Nani ameokoka? Yaani kuna mwingine ameokoka na mwingine ameongozwa tu sala ya toba. Aliyeokoka ni huyu ambaye mtazamo wake juu ya tatizo unaendana na Biblia. Huyu ni ukweli amesema ameokoka, lakini mitazamo yake inachanganya. Yaani tukisema tumutoe huyu, tuseme jamani, mkitaka kujua maana ya wokovu muangalie huyu, basi watu wasema jamani, tukimbie wokovu, wokovu ukiwa nani cheka, si tuwe tumetulia zetu Kigamboni, usitusogelee huo wokovu, maana yake ni changamoto. La pili, tunda la Roho kuonekana ndani yako. Yaani tukitaka kujua kwamba wewe ni kiumbe kipya, tunaangalia tunda la Roho. Kumbuka tunda la Roho maana yake ni nini? Matokeo ya mtu kuwa na Roho Mtakatifu. Tunda la Roho. Tunda la Roho. La kwanza. Tunda la Roho la kwanza. Amka kwanza kwamba la kwanza chungwa. Na mambo mengi. La pili tikiti. Watu wamevurugwa. Tunda la Roho, la Roho. Anasema kwa maana tunda la Roho, ukisoma sasa utakapoenda kusoma, anasema hivi tunda la Roho, tunda la Roho lazima lisikike na lionekane ndani yako. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23 utaona tunda la Roho. Anasema kwa maana tunda la Roho ni nini? Anaanza upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Ukiona hayo mambo yapo kwako bila kung'ang'ana, ujue tayari umefanyika kiumbe kipya.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Ukiona hauna kiasi, yani mpaka mtu wa jirani ndo akutulize. Mshaendaga na mtu ugenini anaongea, inabidi ukae karibu naye. Alafu unaangalia mguu wake ulipo na unaweka hivi. Akiwa anaongea inabidi mkanyage hapo sasa. Oh, nimemaliza, nimemaliza. Mnadhani amemaliza, kumbe kuna gia imeongezwa huko chini. Sawa sawa. Haujakutana na watu wa namna hiyo? Hata sisi wakati wa utoto wazazi wetu walikuwa wanatulimit kwa kiasi. Yaani unakuta mama anacheka. Yaani jicho la kwamba ulichokiongea ole wako endelee. Na unaelewa. Mgeni anajua anacheka. Lakini mtoto ushaelewa kwamba nishakulikoroga. Mgeni akiondoka basi shughuli imeshageuka. Walikuwa wanatulimit kwa kiasi, ndio? Maana unaweza kuanza kusimulia story na sifa zikizidi, anaanza kule chumbani kwa mama. Ukishaanza kusimulia chumbani kwa mama na mgeni yupo. Unasema yani ima bwana. Jicho hilo tu ni moja tu, ushaelewa. Nishakosea kuingia chumbani, sifa zimezidi. Sifa zimenipitiza hadi wapi? Hadi chumbani. Basi nishalikoroga hapo. Ulikuwa unadhibitiwa kuangaliwa ili uwe na kiasi. Na mama anamtrain mtoto wake. Kuna jicho akilipiga hivi tayari, yani huwa linakuwa ni la sekunde, mgeni anakuwa amevurugwa. Ni tata. Nakumbuka mimi kijijini nipo pale na dada yangu ananifuata. Siku hiyo tulipoteza network kabisa, hatukuona jicho. Ili tugharimu sana. Ili tugharimu. Kule kijijini kuna bahati mbaya tu. Kule hatunaga chekecheo, sawa? Hii chekecheo ilikuwa ni mtihani. Sasa bahati mbaya panya, kulikuwa kuna mavi ya panya kwenye unga. Na mgeni amekuja. Na unajua majiko ya siku hizi yetu tunakuta yanapikiwa kule, mgeni analetewa tu chakula. Si zamani mgeni anafikia jikoni. Yaani kulikuwa hakuna sebule, si ndio? Mnakumbuka kule kwenu vijijini? Kuna ambaye alifika, au mimi ndio nilikuwa zaidi kijijini kuliko wenzangu. Unakuta mnapokaa pale na mgeni anafikia pale pale anaota moto. Kwa sababu ukimpeleka kule sebuleni baridi, inabidi umpelekee si mkaa na hizo story hamna. Kwa hiyo ni kawaida mgeni kufikia wapi? Jikoni. Kwa hamna kinachofichwa pale. Kwa kama chakula mboga itapikwa pale na mgeni yupo, anajua imewekwa chumvi, imewekwa sukari. Yupo, na ni sio kitu cha ajabu, ni cha kawaida. Wageni wanafikia wapi? Jikoni, chakula kinapikwa, kinapakuliwa pale hivyo. Labda awe mgeni sana ndio anafunguliwa huko ndani, na ikiwa si jiko kule kwetu si baridi, ndio anapelekewa. Sasa mgeni amekuja pale, yuko pale, chakula kinapikwa, yuko pale. Mimi na dada yangu kwanza walianza kukoroga, naona kama vitu vyeusi vinachomoza. Vinachomoza kwenye maji. Nikaanza kumshtua dada yangu. Hii nini? Mbona naona kama kuna kitu kinachomoza. Sasa mama sasa anapiga story kwa nguvu ili azuie ile. Si ndio hiyo imepita. Imepita. Yani na tumeconcentrate pale, tunasahau kuangalia jicho la kiasi. Kiasi cha mtoto kiko kwa mama yake. Sawa sawa. Ametia unga, anakoroga namna hii. Mama anajua kabisa akianza kukoroga basi hiyo issue itafanya nini? Itapotelea humo. Basi akikoroga akifanya hiyo. Leo sasa nimegundua mavi ya panya. Mavi ya panya tunajiongelesha pale. Akili ya mtoto kujua ni kosa haipo. Mama pigisha story mgeni. Sasa sijui mgeni alikuwa anaelewa, mimi I don't know. Lakini sisi tuko busy na mavi huko. Mavi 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 mavi. Hata wakati wa kula tunajiongelesha ugali huu, uliona yale mavi niliona. Yaani anauliza mimi najibu na mimi niliona, na niliona. Na wageni wako hapo hapo. Ai ai ai. Ilikuwa siku ngumu sana baada ya mgeni kuondoka.
Ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu sana. Yaani tulikuwa tunapigwa kwa break. Yaani mnapigwa afu mnaenda kupumzika. Mnajianika juani, mnarudi tena. Unapata? Lakini kwa sababu hatukuwa na nini? Na kiasi. Sasa wewe ukiona kiasi mpaka mtu akushtue hivi, ujue huna roho Bwana na wala hujafanyika mtu upya. Yaani lazima kiasi kiwepo ndani kama tunda la Roho. Sawa sawa. Ndani kuwepo na kiasi kama tunda la Roho. Upendo sio lazima mpaka ukishafanyika kiumbe kipya ndani huko utaona tu tunda la Roho, upendo limo ndani, limo ndani. Hata unapomuongelesha mtu na mtafakari mtu, upendo umetangulia zaidi. Amen. Upendo umetangulia zaidi. Hali ya utu wema, unakuwa mtu mwema, unatamani wenzako wafanye vizuri, unatamani mtu ajisikie vizuri. Ni utu wema. Achana ule utu wema wa unaowapenda. Utu wema wa watu wote ndio tunda la Roho. Sawa sawa. Wa ile unayempenda ndio unamfanyia utu wema, ule hata Mafarisayo wanao. Hauna utofauti. Hata mataifa wanao, hata ambao hawajaokoka wanawapenda watu wao. Haleluya. Tunda la Roho. Amen. Mtu akiwa kiumbe kipya ndani, tunda la Roho, kasome zote zile, zitafakari. Amen. Ndio utajua kwamba mtu aliyekuwa na Kristo ndani amefanywa kiumbe kipya, tunda la Roho linamuongoza. Amen. La tatu. La ngapi hilo? Na hakika la tatu eh? Asante. La tatu. Dalili za, nimesema ni dalili za nani? Eh?
Dalili za kufanyika kiumbe kipya.
Yes. Ya tatu ni kutokuwa na raha katika dhambi, au hamna raha tena katika dhambi. Ukishaona hamna raha tena katika dhambi, ujue wewe umefanyika kiumbe kipya, una raha. Lakini ukiona starehe yako ni dhambi, bado safari ipo. Hebu weka kidole chako hivi. Weka kidole chako hivi kama nilivyoweka. Jiulize, hivi mimi starehe yangu ni nini? Jiulize tena. Hivi nikiwa peke yangu starehe yangu ni nini? Sasa kama hiyo starehe yako unayoiwaza sasa hivi ni dhambi, bado hujafanyika kiumbe kipya. Mtihani. Ila ukipewa maiki utatudanganya. Yaani mimi starehe yangu ni kuimba zile tenzi za rohoni. Neema bure nane. Ile ukiwa peke yako raha yako wewe nini? Kama ni dhambi. Ila kama sisi raha zetu wana HVC, iwe ni kula chakula kizuri, sawa sawa, kutembelea maeneo mazuri, sawa sawa, kucheza na familia yako na watoto wako na jamaa zako. Ukiona hiyo ndio furaha yako, kuomba, kusoma neno, unajisikia raha, ujue umeshafanyika kiumbe kipya. Kwa safari ya kufanyika kiumbe kipya bado ipo, inaendelea. Lazima ujipime. Lazima ufanye nini? Ujipime, ujue ndani yako umefanyika kiumbe kipya ama la. Haleluya. Je, wewe ni kiumbe kipya? Ndani yako umefanyika kiumbe kipya? Muulize jirani yako, umefanyika kiumbe kipya? Muulize, muulize, muulize. Muulize mambo ya Mungu ni mepesi kiasi gani? Je, wewe mtu wa haki? Kanisani jina zuri, mchungaji, shemasi, sijui nani. Mtaani sasa, we ni kiumbe kipya?
Kama unafanya mambo ya Mungu kwa shida, bado haujawa kiumbe kipya. Unajilazimisha kweli, yani hata kuja kanisani unajilazimisha. Mimi nisingekuwa nimeshikilia ufunguo wa kanisa nisingeenda kanisani leo. Sasa bado hujafanyika kiumbe kipya ndani kinatamani ibada. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9. Anasemaje?
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Amen. Mtu ukizaliwa kutokana na Mungu hautendi nini? Dhambi. Hauwezi ukatenda dhambi. Naomba nisomee Warumi 6:4.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya Ubatizo.
ubatizo.
Ubatizo maana yake unazikwa. Amen.
Amen.
Unaufisha utu wa kale, unanyanyuka na utu mpya. Ubatizo ni nini? Unakufa na Kristo kwa kuuzika utu wa nini? Wa kale. Unaamka na utu mpya ambao unakupa uwezo wa kufanyika kiumbe kipya na kuishinda dhambi.
Amen.